Iko hivi, una uwezo wa kuruhusu bidhaa iende sokoni, alafu ukatumia nguvu nyingine isiyoonekana huku nyuma, na ile nguvu isiyoonekana ikatengeneza scarcity, kuadimika kwa ile bidhaa, alafu inapokuja kutokeza ghafla ile bidhaa inaenda kupanda bei. Niwaonyesheni sasa ndugu zangu kwamba kwa nini GCV inaweza kufikiwa. Kitendo cha kwamba Pi Core Team waliruhusu Pi ipatikane ulimwenguni kupitia hizi exchanges, lakini wakawa wajanja wakazifanyia KYB na zikawa ni exchanges 5 tu na sio zaidi. Kwa hiyo Pi halisi zinapatikana kwenye exchange platform 5. Tunapozungumza sasa hivi Pi labda milioni 280, 200 na kitu, 260 ambazo ziko mule kwenye platform zile, zipo kwenye hizi platform 5 tu. Halafu tunasema price ya Pi ni senti 65 dola. Okay? Alright. Sasa sikilizeni ndugu zangu. Kuna uwezekano wa Pi Core Team kutumia community walioitengeneza, ecosystem walioitengeneza, wakahakikisha Pi zinaadimika kule, alafu zikishaadimika wana peg the price, wanatengeneza scarcity, ule kuadimika kwa Pi, alafu automatically Pi zina shift, zinapanda thamani. Hiyo inawezekana kabisa. Kwa nini? Kwa sababu siku zote tunapozungumzia supply and demand tunamaanisha kwamba soko linaweza likaendeshwa na supply and demand. Bei ya bidhaa, bei ya huduma inapanda au inashuka kulingana na supply and demand, lakini kuna kile tunachokiita invisible hand, mkono usioonekana. Yaani kuna nguvu fulani huwa inaendesha ile supply and demand, haijiendeshi yenyewe. Sasa ikitokea hiyo nguvu inataka bei ya bidhaa ipande juu, itakachofanya ni kuadimisha bidhaa, kuifanya scarcity yake iende juu, scarcity yake yani iadimike, alafu supply yake iwe chini namna hiyo, demand iende juu, alafu unashangaa tu automatically bei imepanda. Twende specifically kwenye Pi project yetu. Tunasema huko sokoni, tuchukulie tu basi ni Pi, ziko Pi coin labda Pi milioni 280 kwa sasa hivi. Niwaulize swali. Oh God. Hivi ninyi ndugu zangu mnaonaje hizo Pi milioni 280 hivi kama Dr. Nicholas na Pi Core Team wakitaka kuzikausha kweli kweli kabisa, honestly, hebu tuweni wa kweli, hebu tuacheni jokes basi. Hivi Pi milioni 280 ni kitu gani kwa Dr. Nicholas? By the way, mmeona siku kama 4-5 zilizopita walifanya kushtua kidogo tu Pi Core Team. Walinunua Pi kama milioni 48 kutoka OKX na uhakika hiyo taarifa imeshazunguka kwenye magrupu wote tuliona. Walifanya manunuzi ya kama mara tatu. Kama mara tatu hivi, ambayo ukiyajumlisha ni kama walinunua Pi milioni 48. Yaani ndani ya siku 2-3 pa wakazitoa OKX Pi milioni 48. Na hivi mnadhani kwa mfano Dr. Nicholas angetaka kuzikausha hizo Pi ndani ya siku moja pa ndani ya hizo platform zote, kwani zinagharimu kiasi gani? Kwa sababu kwa mfano kama Pi moja kwa sasa hivi kwa sasa tunapozungumza kama Pi moja ni senti 65 dola. Hizo Pi 280 zilizoko kwenye hizo platform inagharimu nini? Inagharimu dola milioni 182, kama bilioni 500 hivi za Kitanzania, hata 500 hazifiki. Kama shilingi bilioni 500 za Kitanzania, lakini kwenye dola ni kama dola milioni 182. Okay. Unadhani Dr. Nicholas na timu yake hawana hizo hela? Ndugu zangu sikilizeni. Huyu jamaa mnayemuita Dr. Nicholas Kwa taarifa zinazozunguka, rumors zinazozunguka mpaka sasa hivi, ndiye Satoshi Nakamoto ndiye anayemiliki Bitcoin. Mnadhani huu utajiri anaukosa? Mnadhani huu utajiri wa kununua hizo Pi huko kwenye anashindwa kuzikausha yeye mwenyewe tu? Alright. Kimsingi hawezi kufanya hivyo. Tukubaliane, hawezi. Kwa nini? Akifanya hivyo akazikausha kwa kutumia pesa zake na Pi Core Team, kwa sababu yeye ndiye mkuu wa Pi Network. Wakifanya hivyo watatafsiriwa na SEC kwamba wana influence soko ili kupandisha nini? Kupandisha price. Kwa hiyo hawawezi kufanya wao. Twende pamoja. Kimsingi hela za kufanya hivyo hawakosi, lakini pia hawawezi kufanya hata kama hela wanazo, hawawezi kufanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu watatafsiriwa vibaya, na wakishatafsiriwa hapo wanaingizwa kwenye uchunguzi. Wakiingizwa kwenye uchunguzi, project ya Pi inapata matatizo. Kwa hiyo Dr. Nicholas hawezi kufanya hicho. Unaona eh? Isipokuwa ninachokiamini ni hiki: Dr. Nicholas ana marafiki, ana partners ambao hajaingia nao kwenye partnership ya Pi Project rasmi kwa maana ya mikataba, lakini ni marafiki zake ambao ana uwezo wa kuwa organize, wawe 10, wawe 20, wawe 100, wawe wangapi, akawa organize, akawaambia wakanunua, hata akawapa yeye hela, wakaenda kununua wao hizo Pi kule kwenye hizo platform, wakazikausha ndani ya siku moja, wakazinunua pap na wakazilisti kwa price ya dola 314,159. Anashindwa. Anashindwa kwa sababu yeye kama yeye hawezi kufanya, atatafsiriwa hivyo na SEC. Lakini unadhani anakosa partners wake, rafiki zake ambao anaweza akawaambia sasa, jamani, siku fulani tulivamia hili soko. Nataka niwaonyesheni hao wanaosema kwamba oh, hili soko hizi Pi haziwezi kupanda nini, zitaenda taratibu taratibu taratibu, itatugharimu miaka sijui mia ngapi mpaka tuje tufike hiyo bei tunayoitaka sisi ya GCV. Hawaelewi kwamba supply and demand huwa inakuwa influenced, inaendeshwaga na mkono usioonekana. Sasa ndugu zangu, ingawa Dr. Nicholas ana uwezo kufanya mwenyewe, lakini hatofanya kwa sababu ya SEC. Ingawa anaweza kuwatumia rafiki zake, lakini nataka niwaambie kwa nini hajafanya hivyo mpaka sasa hivi. Why? Sababu kubwa ni hii, ndugu zangu, naomba mnisikie vizuri. Kwa nini Dr. Nicholas kwa kutumia influence yake na nguvu yake hajahakikisha Pi zinakauka kule kwenye zile platform ili tuweze kuingia kwenye GCV, kwa maana kwamba aweze kutuingiza kwenye open mainnet na kuactivate ile source code. Kwa nini? Sababu ninayoiona mimi kama mimi ni hii: ni interest ya Dr. Nicholas na Pi Core Team kwa sasa Pi ziendelee kupatikana kwa bei rahisi. Nimelisema hili jambo mara kadhaa, na hili jambo sijaliumba mimi, nimelitoa kwa Madam Doris. Madam Doris amezungumza mara kadhaa akasema, na definitely ile makala aliyoitoa akasisitiza akasema, sasa hivi Pi Core Team wameshift attention yao, focus yao sasa hivi ipo kwenye kucapture global audience. Wanachotaka sasa hivi Pi Core Team, focus yao kubwa ni kuongeza base, ni kuongeza wigo wa watumiaji wa Pi. Hicho ndicho walichokilenga sasa hivi. Akili zao zote zinawaza tutaongezaje watumiaji wa Pi duniani. Tutaongezaje watumiaji wa Pi? Kwa hiyo wanachofikiri kwa sasa sio kutuingiza open mainnet haraka, wanawaza namna ya kuincrease base, namna ya kuongeza base. Na ndio maana Madam Doris mara kwa mara amekuwa akituambia tuwasaidie Pi Core Team kwenye mikakati yao ili tuingie open mainnet haraka. Tunawezaje kuwasaidia? Ni kuwapa ushirikiano, ni kuwapa ushirikiano. Na Madam Doris kwenye ile makala alijaribu hata kutoa mchanganuo kwamba ikiwezekana watu wakajiunga kwa kasi hii, mpaka akatoa na hesabu za miji, hesabu za nchi, kwamba ikatokea hata tukaweza kuingiza watu, wakaingia watu 200,000 kwa siku. Akawa anasema Pi Core team wametarget miezi mitatu. Miezi mitatu, kwamba ndani ya hii miezi mitatu, yani mwezi wa 6, mwezi wa 5, mwezi wa 4, from kutokea pale tulipomaliza ile Pi First, Pi Core team walitarget hii miezi mitatu kwamba tuitumie hii miezi mitatu kupopularize Pi, kuifanya Pi iwe maarufu duniani, watu watamani kuingia kwenye hii Pi project. Na nikasema tokea kipindi hicho kwamba Madam Doris alitoa hint kwamba malengo ya Pi Core team ni angalau tutakapokuwa tunaenda kwenye open mainnet kuwe na wallet active wallets angalau milioni 100, angalau wallets milioni 100. Hayo ndio yalikuwa malengo. Na Pi Core team hawajasema kwamba wanafanya huo mkakati kwa miezi mitatu alafu baada ya miezi mitatu watatuingiza kwenye open mainnet. Hawajasema. Lakini hebu angalia mikakati ya Pi Core team. Walisema hivi, wame launch ile Pi domain ambayo itaenda kuishia tarehe 28 June. Kwa nini ikaishe tarehe 28 June? Why? Jiulize hayo maswali. Ina maana kuna kitu Pi Core team wanakilenga kitokee kwenye Pi 2 day. Kuna jambo wanataka litokee kwenye Pi 2 day ambayo ni Juni 28. Wanataka hiyo auction iishie hapo na kuna kitu wanakilenga kitokee. Sasa ukiangalia makala za Madam Doris in za sasa hivi, 2 3 za sasa hivi, current one, anasisitiza kabisa, anasema kwamba hata kwenye ile conference ya mapioneers wote, anasisitiza, anasema ndugu zangu, tuwe na malengo ya kuingia open mainnet tarehe 28 Juni. Alafu anasema mimi Pi Core team hawajatangaza open mainnet na mimi sisemi kwamba eti tarehe 28 ndio open mainnet, ili isipokuwa anasema tuwe na malengo, yani tufanye kazi kwa bidii itakayotuwezesha tufikie open mainnet by tarehe 28 Juni. Wewe unafikiria hao viongozi wanaongea nini wakiongea hiyo lugha? Wanakwepa tu kuhalalisha kwamba open mainnet tutaingia June 28. Hawataki kutamka hilo, lakini dalili zote ukiangalia maneno yao, ukiangalia matendo yao, ukiangalia mikakati yao inatuelekeza hivyo. Kwa hiyo mimi ninaamini Dr. Nicholas bado anatamani Pi ziendelee kupatikana kwa bei ya chini ili kuendelea kuruhusu watu wengi walioko kule nje, kwa sababu mtu akinunua Pi ili aweze kuitumia kwenye open mainnet lazima awe na wallet iliyoko kwenye Pi browser. Atafanyeje? Amenunua Pi zake kule kwenye exchange platform, atalazimika kujiunga na Pi kupitia application ya Pi ya kuchimba Pi. Ataenda kwenye mainnet checklist namba 1, namba 2, namba 3, ata create wallet, alafu ataenda banks, ataiactivate hiyo wallet. Zile Pi zake alizonunua kama ni 500, 1000 ngapi kule, ataziingiza kwenye wallet. Hata kama amekuwa tu mchimbaji wa Pi labda kwa siku kadhaa, tayari atakuwa na active wallet. Na ataweza kushiriki open mainnet. Kwa hiyo lengo la Dr. Nicholas na timu yake yote ni kwamba tuwe na jamii kubwa sana, angalau watu wallets milioni 100 ambazo ziko active. Sasa mnafahamu kwamba wallets zilizofanyiwa migration ni milioni 12 ambazo ziko active kwa sababu ya migration ya Pi Core team, lakini waliofanyiwa KYC ni zaidi ya milioni 20. Ina maana hao nao wana wallets ambazo zinahitaji kufanyiwa activation kupitia Banxa. Again, tumeambiwa officially kwamba pioneers wameshavuka milioni 70. Yaani pioneers kama pioneers ambao wanachimba Pi, active pioneers wako zaidi ya milioni 70. Kwa hiyo ina maana tuna wallet kama milioni ngapi? Kama milioni 40 za mapioneers wengine hawajafanyiwa KYC, lakini wanaweza kufanyiwa activation kwenye wallets zao kwa kutumia Banxa. Kwa hiyo kwa miezi hii mitatu walichokuwa wanapambana Pi Core team ni kupata angalau watu pioneers wapya milioni 30 wafikishe milioni 100. Of course malengo sio lazima yatimie, lakini hayo ndio yalikuwa malengo yao. Ndugu zangu, ninaamini Pi Core team hawajashindwa kuzikausha zile Pi, isipokuwa wanatamani ziendelee kuwa bei ya chini ili watu wengi zaidi kutoka nje waendelee kujiunga na Pi, wanunue Pi ili Pi iendelee kujidhihirisha na kujithibitisha kwamba ni utility coin inayotumiwa na mamilioni ya watu duniani kote. Hiyo inanitosha kukuthibitishia kwamba ikiwa Pi Core Team wana uwezo wa kuzikausha zile Pi siku moja tu, yaani wakiamua ni siku moja tu, wanatuhamasisha sisi tuendelee kununua. Kwa nini? Ili ijengeke picha kwamba wanaozikausha ni mapioneers. Pi Core Team hawatakiwi kukausha wao, watatengeneza taswira mbaya kule SEC. Kwa hiyo wanatuhamasisha sisi tuendelee kuzinunua. Wakati huo huo mgongano wa maslahi, wa kimaslahi. Wakati huo huo anatamani bei iendelee kuwa chini. Ndio maana hata tukinunua bado bei inakuwa chini. You see that? Itakapoamuliwa kwamba sasa hii miezi mitatu imeisha ambayo tulikuwa tumefocus kuruhusu walimwengu wajipatie Pi, sasa tuko tayari kwenda kwenye open mainnet. Hata kama mapioneers hatujaweza kufikia lengo la kuzikausha hizo Pi, bado nina uhakika kupitia mkono usioonekana, an invisible hand, bado Pi Core Team wana uwezo wa ku-influence Pi zikapungua, scarcity ya Pi ikajitokeza kule kwenye zile platform. Kumbuka, usije ukasahau, kumbuka wenye hizo platform wote watano ni partners wa Pi, yani wana makubaliano fulani, wana maagano fulani. Kwa hiyo wanafanya kazi kwa kuelewana, kwa kupatana. Wakati huo utakapofika, hiki ndicho kitakachotokea. Pi zitashambuliwa kwa kasi kama ambavyo umeona Pi Core Team juzi wamenunua Pi milioni 48, zitashambuliwa kule kwenye zile platform kwa kasi, halafu zitaanza kupanda gradually kama ambavyo Cryptomentors wamekuwa wakisema kwamba supply, no, demand ikiwa kubwa, watu huku wenye Pi zao wakishaona Pi imeshafika dola 10, dola 20, dola 30, dola 100, bado wataendelea kuzipeleka nyingi. Ni kweli, tuelewane, ni kweli wakati Pi zitakaposhambuliwa kule zikapungua, kuna wengine huku wataendelea kuzipeleka kuziuza. Ila ninachotaka ukione ni hiki: Pi Core Team hawatasubiri muda mrefu tokea zilipokaushwa, alafu watu wakianza kuzipeleka kule kidogo kidogo, hawatasubiri muda mrefu. Watakachokifanya, hivi ndivyo GCV itakavyofikiwa. Watakachokifanya, wakati tu watakaporuhusu kushambuliwa zile Pi kule, scarcity ikatokea, wataactivate source code. Mara hiyo hiyo wanapoactivate source code, zile dApps zinaanza kufanya kazi, ecosystem inaanza kuhudumiwa. Wakati kwenye ecosystem tuko wengi sasa, miamala itakuwa ni mingi sana, bulks of transactions. Miamala itakuwa ni mingi, wanaonunua huduma, wanaonunua bidhaa huku kwenye ecosystem. Sasa kumbuka, na wanaotuhudumia wanatuhudumia kwa GCV. Wakati wanatuhudumia kwa GCV, miamala, kwa sababu kumbuka tutakuwa tumeshakuwa wengi ambao wallets zetu ziko active. Wakati huo miamala inayofanyika huku ni ya dola 300,114,159, 14,159. Kule ni kina nani watakao kuwa wanatoa Pi zao huku kupeleka kule? Sasa mniambie, yaani wewe unaona kabisa huku kwenye ecosystem tunahudumiwa kwa Pi, bidhaa zote unazinunua kwa GCV, si ndio? Bidhaa zote unapoenda kununua kwa dApps zile application zile decentralized, kwa makampuni, kwa marketplace, kote wanakupa thamani ya dola 300,000. Halafu wakati huo huo ukitaka kupata fiat currency, kuna e-banking ya SIB inabadilisha hela na inabadilisha kwa dola 300,000. Kuna mabenki mbalimbali na taasisi mbalimbali za fedha zimeintegrate ndani ya Pi ecosystem, wanatumia GCV. Ukitaka kupata fiat currency unazipata. Unaenda kule kwenye exchange kupeleka Pi yako ya nini? Naomba uniambie ndugu yangu, ni nani atakayepeleka Pi kule?
Kwa sababu kumbuka, SEC hawatakuja kutusimamia na kutuzuia sisi kuhudumiana kama ecosystem kwa GCV. Mbona hata leo hivi leo tunapoongea, kuna watu wanahudumiana kwa GCV? Hawa wapo. Kuna watu China, kuna watu Indonesia, India, hata Tanzania barter trade zinaendelea. Barter trade zinaendelea ulimwenguni kote na zinaendelea kwa GCV. Mpaka hivi ninapoongea zinaendelea kwa GCV. SEC wameshatuingilia kwamba kwa nini mnauziana kwa GCV? Hao SEC wamekuja kutushtaki kwamba kwa nini huku tunahudumiana kwa GCV kwa dola 300,000 na tumeshahudumiana sana miamala zaidi ya milioni 6. Sasa ikiwa Pi Core team wata activate source code, unajua kitakachotokea ni nini? Okay, ngoja nikuonyeshe in a nutshell. Source code ikiactivatiwa nini maana yake? Mnawakumbuka Chainlink? Mnawakumbuka Chainlink? Unawakumbuka Chainlink? Kazi yao ni nini? Tulisema kazi yao ni nini? Ni kufeed off chain, offline data, real data kwenye blockchain. Yani Chainlink kazi yao ni kuchukua zile real data, kwa mfano price za GCV za Pi zinazotokea huku kwenye mabata trade, kwenye masoko, kwenye masupermarket, kwenye manini, miamala tunayoifanya, wanazichukua zile data zinazotokea live muda huo, wanazichukua wanaenda kuzifeed kule kwenye blockchain. Ndo kazi ya Chainlink, na mnafahamu tayari wako kwenye system ya Pi, si ndio? Tunapo activate source code, hiki ndicho kitakachotokea. Okay, iko hivi. Kwa mfano, ili uweze kunielewa. Kwa mfano, si unaona sasa hivi kampuni za simu zimekuwa integrated kwenye mifumo ya Pi, eh? Ukitaka kununua vocha kwa Tigo, kwa Voda, kwa Airtel, kwa Halotel, si unaweza ukaenda kwenye marketplace ukawatafuta, ukawapata, alafu ukanunua vocha, si ndio? Eh? Lakini wanatumia rate gani? Wanatumia rate ya soko, rate ya exchange kule, exchange platform, si ndio? Eh? Kwa nini? Kwa sababu bado GCV haijaanza kufanya kazi. Wao ndio wanaopanga bei. Ukienda hata kwa watu wengine ambao, hata kwa baadhi ya applications zingine ambazo tayari zimeshakuwa integrated kwenye ecosystem ya Pi humu, kwenye platform za Pi humu, ukiwapata, ukitaka kununua chochote kwao, wanapanga wao kwamba ni Pi ngapi. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio wana mamlaka ya kupanga kwa sasa hivi. Sasa ndugu zangu, hizo applications zimeingia tu ili mgundue kwamba wamo, tutakuwa na uhuru wa kuwatumia, lakini huu si wakati wa kuwatumia. Yaani zimeingia tu ili ziwafungue macho kwamba Pi ni lidude fulani hivi lina hayo yote, lakini huu si wakati wa kuwatumia. Msiwatumie, waangalieni mjue wameshaingia. Subirini source code ikiwa activated ili muone hawatakuwa na mamlaka ya kupanga bei. Kitakachokuwa kinapanga bei ni Chainlink. Okay, unauliza itakuwaje? Ngoja nikupe mfano mrahisi uweze kuelewa. Kama umewahi kupanda Bolt. Umewahi kupanda Bolt, labda unatoka Kariakoo, labda unaenda Mwenge, au unaenda Tegeta, au unaenda Ubungo, unaenda Kimara, kokote unaita Bolt. Hupatani naye bei, au huwa mnapatana bei na Bolt? Unaingia, anawasha simu, wanaanza safari, mnaanza safari, mnaenda, mkifika mwisho wa safari anakuonyesha pale kwenye ramani kwamba simu inaonyesha mmetembea kilomita ngapi na kila kilomita bei yake ni kiasi fulani, kwa hiyo unatakiwa kulipa kiasi gani. Kwa huwa anayepanga bei ni dereva au ni wewe? No, ni ule mfumo. Nataka uelewe ndivyo itakavyokuwa kwenye open mainnet. Kwenye open mainnet itakuwa wala uhitaji kutumia hiyo calculator yako ya converter. Hiyo calculator ya converter inakusaidia leo tukiwa kwenye mambo ya open network. Ikishawashwa ile source code, maana ile application zote zitakuwa decentralized. Hakuna anayepanga chochote. Pi Core team hawapangi, wewe hupangi, hiyo kampuni inayokuhudumia haipangi, hizo application hazipangi. Mwenye mamlaka ya kupanga ni Chainlink. Chainlink atamuuliza Vodacom. Chainlink atamuuliza Vodacom, atamuuliza hivi, Vocha unayoiuza dola za Kimarekani kwa mfano dola 10 ni ipi? Vodacom anasema hii ndio vocha inayouzwa dola 10 za Marekani. Aha. Chainlink wanaigeuza ile dola 10 katika Pi. Kwa hiyo wewe unapotaka kununua dola 10 za vocha ya Vodacom, hiyo bei unaonyeshwa na Chainlink pale kwenye mtandao. Kwa hiyo unalipa Pi zenye thamani ya dola 10 ndio umenunua vocha. Sio Voda wanaopanga pale. Chainlink ndo kazi yao. Ni kama vile unavyoona Bolt kwamba ule mfumo unatengeneza bei wenyewe kulingana na calculation zilizofanyika mwanzo zamani. Kwa hiyo tutakapoingia kwenye open mainnet hakutakuwa na kugombana na mtu yeyote. Unaenda pale unaambiwa hii gari ni dola 50,000 ndio hii gari, si ndio? Dola 50,000. Okay. Automatically in terms of Pi, Chainlink wanakuambia ni thamani kiasi gani, na kwa sababu huyo anayekupa huduma na yeye yupo kwenye mfumo wa Pi na anaonyeshwa kwamba bei yake kwa Pi ni kiasi fulani, hatuna kubishana. Kwa hiyo ukiingia open mainnet, ecosystem yote, achana na huko nje kwenye exchanges, ecosystem yote itaanza kutumia Pi kwa thamani ya GCV dola 300,000. Ikianza kutumia Pi kwa thamani ya GCV dola 300,000, source code ni mikataba janja ile, ni smart contract. Ikianza kuoperate inatupeleka hivyo, data zake inapewa na Chainlink. Okay? Sasa fikiri tuko milioni 100, tunafanya miamala mamilioni ya mamilioni ya miamala kwa siku, mabilioni ya miamala kwa siku kwa kutumia GCV. Wale waliobaki kule kwenye exchanges na Pi zao labda milioni 10 au milioni 5 ndo zimebaki kule, unadhani nani atakubali kuziuza kwa dola 100 au dola 1000 au dola 5,000? Nani atakubali kuziuza? Na anajua huku kwenye system Pi moja na thamani hiyo. Unajua atakachokifanya? Na wao watakimbia kutafuta applications za Pi, za kuchimbia Pi, wapate wallets, wa activate wallets zao, alafu na wao waanze kuzitumia humu kwenye ecosystem ya Pi. Ndugu zangu, kwa njia hiyo GCV itafikiwa. Niseme sababu nyingine ya pili kwa nini Pi wanaendelea kuchelewa. Nimesema sababu ya kwanza ni kwa sababu wanatamani kuendelea kuongeza wingi wa watumiaji wa Pi. Sababu ya pili ambayo nilishaigusia wakati fulani ni kwamba Pi wanataka kudhihirishia ulimwengu, kuwadhihirishia SEC kwamba hii ni utility coin. Pi Core Team wanataka kuwathibitishia SEC kwamba this is a utility coin. Kwa nini? Does it matter? Yes, it matters a lot. Ina maana kubwa sana Pi kuitwa utility coin. Ndugu zangu, Pi isipoitwa utility coin, manake haiwezi kuwa stable coin, haiwezi kuwa fedha ya matumizi, itakuwa asset kama ilivyo Bitcoin, kama ilivyo Ethereum, kama zilivyo coin zingine zote, kwamba ni dhamana, zinaweza kuuzwa, zinaweza kununuliwa. Ili kutofautisha Pi na hizo coin zingine, hiki ndicho kinachobidi kitokee. Inabidi kabla hata ya kwenda kwenye open mainnet, Pi ijionyeshe ulimwenguni, iwaonyeshe hao SEC na mamlaka zingine zote zinazoratibu currencies kwenye serikali mbalimbali, zione kwamba hii ni fedha ya matumizi. This is a utility coin. Ni kwa namna gani? Ni kwa namna ya kuipa nafasi iendelee kutumika kufanya miamala. Hii miamala tunayoifanya ndugu zangu ya barter trade, iwe ni Tanzania, iwe ni China, iwe ni wapi, hii miamala unayoiona inafanyika kila siku kila siku, inazidi kuthibitisha kwamba Pi ni utility kwa sababu inatumiwa na watu wa kawaida. Watu wa kawaida wanatumia Pi kununua chakula, wanatumia Pi kulipia usafiri, wanatumia Pi. Kile kitendo tu peke yake kinawathibitishia SEC kwamba hii ni utility coin. Ndugu zangu, iko hivi, zile coin ambazo sio utility, mtu anazinunua zikiwa bei ya chini, alafu anazishikilia, anazihold, hatumii, anazihold ili asubiri bei ipande aje aziuze apate profit. Sasa Pi Core team wanatamani tusifanye hicho kitu, wanatamani tutumie hata kama ni senti, hata kama ni fraction za Pi zitumike tu. Kitendo cha sisi mapioneers kuendelea kutumia na kufanya miamala duniani, wanawaonyesha SEC, mnaona hii miamala hii inathibitisha kwamba this is a utility coin. Ndio maana mumeona Pi wameendeleza juhudi za kubuni mikakati ya kutuletea mbinu za kutumia coin. Mara wanaleta matangazo, mara wanaleta domain names, mara wanaleta hiki. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwafanya Pi community watumie Pi. Kitendo cha Pi kuendelea kutumika, ndugu zangu, ni ushindi mkubwa sana kwenye zile mamlaka. Inathibitisha kwamba this is a utility coin. Na unajua maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hii ni stable coin. Na stable coin yoyote inakuwa na pegging of the price. Una peg price, unaruhusiwa kupeg price, unaruhusiwa kugomelea bei kwamba sio bei, thamani. Thamani ya hii coin ni kiasi fulani. Ndio maana umeona kwenye noti ulioishikilia imeandikwa hii ni fedha halali kwa malipo ya shilingi 10,000, hii ni fedha halali kwa malipo ya shilingi 1,000, hii ni fedha halali kwa malipo ya shilingi 5,000. Hiyo ni sawa na kupeg thamani, yani umeipigilia thamani, umeigongemelea pale pale kwenye 5,000, haipandi haishuki, umeigongea pale pale. Ndio maana unaona hizi USDT, Tether ile imegongemelewa price yake kwenye dola ya Marekani. USDC zote hizo ni stable coin, yani bei zinakuwa zimepigiliwa mahali fulani. So Pi tutaweza kuipigilia bei kwenye GCV pale itakapodhihirishwa, itakapojithibitisha kwamba ni utility coin, sio asset. Kwa hiyo ninaamini Pi wameendelea kuchelewesha open mainnet kwa sababu kwanza wanalenga kuendelea kuongeza base ya watumiaji, na ndio maana wanapambana bei iendelee kuwa chini. Siku wakiamua sasa tunaenda open mainnet, ni rahisi sana, wataruhusu Pi ziadimike mara moja, wataactivate source code, alafu tutaingia open mainnet. Utaona hao watakaobaki na Pi zao kule kwenye soko, kama wataziuza tena kwa bei rahisi, watakimbilia huku kuliko na bei ya GCV. Na SEC hawatatufuata huku, wanajua hii ni utility coin na jamii ya Pi wenyewe wameamua coin yao waitumie kwa thamani fulani, hakuna atakayetufuatilia huku. Bila shaka nimejaribu kulifafanua hilo ndugu zangu, hizo hoja mbili, na nimeongeza ya tatu ya utility nimeiongeza. Bila shaka utakuwa umenielewa nikijaribu kukuthibitishia kwamba Pi itafikia GCV, GCV ita prevail. Naelekea mwisho mwa mjadala wangu, na katika makala hii ningetaka ni kuthibitishie jambo hili kwa kukuambia, ikiwa umekata tamaa kuchimba Pi, na kukumbusha Pi zinapatikana sasa hivi kabla tujaingia open mainnet. Tukishaingia open mainnet, tukidhani utazinduka wakati huo na kuanza kuchimba, hutaweza kuzipata tena kirahisi. Ni bora uchimbe sasa hivi bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati tu. Ikiwa unadhani hizo Pi hazitakuwa na thamani ya GCV, kwa hiyo unaziona tu ni za ovyo, hazina maana, unazichezea, unaziuza, unazipoteza, pole ndugu yangu, na kusikitikia, pole sana. Mimi nikuhakikishie, wanaoelewa huu mradi, wameusoma vizuri, wameuelewa vizuri, hawawezi kuuza Pi zao, hawawezi unless unaiuza kwa GCV. Labda mimi nikuongezee pointi nyingine. Wale ambao wamefanyiwa migration, kwa maana kwamba Pi wallet zao ziko active, ninakusii, hebu nunua Pi kidogo tena, ongeza kwenye Pi zako, nunua Pi kidogo kwenye exchange platforms, ziweke kwenye wallet yako. Wale ambao hawajafanyiwa KYC na Pi, kwa hiyo wallet zao haziko active, kama una mudu, tafuta zile dola 100, activate wallet yako na Banxa, halafu angalau hizo Pi za dola 100 ziwepo kwenye wallet yako. Tukifanya hivyo, tunawasaidia Pi Core team kuendelea kuongeza wigo wa wallet zilizo tayari kuingia open mainnet, na tunawashawishi watu ingiza open mainnet haraka. Na kama unaogopa zaidi, Activate wallet yako na Banxa, lakini nunua zile Pi zilizoko kule kwenye exchange platform, zihold basi kule. Pengine utakuja kunishukuru baadaye nilikushauri hili jambo. Hebu nikuulize, Ukitumia shilingi 10,000 ukapata USDT labda 3 point something, alafu hizo USDT 3 point something ukazitumia kununua Pi zako labda 4. Kwa umetumia shilingi 10,000 ukanunua Pi 4 ukaziweka. Kesho kesho kutwa tena ukapata vihela vyako kidogo ukachukua tena shilingi 5,000 au 10,000. Maana unaweza ukachukua hata 3,000 ukanunua USDT moja na ukapata Pi 1.5. Ukatumia labda 30,000 labda ukapata Pi 15 kwa mfano. Baada ya siku kadhaa ikatokea kwamba kweli hatujaenda kwenye GCV kama wanavyokuhubiria hao wanaohubiri hivyo, lakini angalau Pi ikapanda ikawa $10, $20 kwa mfano. Ikifika hapo hautakuwa umetengeneza faida, utakuwa umetengeneza hasara kiasi gani? Okay, tuchukulie basi zisipande, zisifike hata $1, zikabaki senti 50, senti 20 au ikaenda 0.001. Kwa hiyo kama umepoteza hizo 30,000 zako. Okay, kwa mjasiriamali ambaye anachukua risk akitafuta utajiri, akipoteza 30,000 utakuwa umepata hasara kubwa sana. Ndiyo maana Madam Doris siku zote amekuwa akitusisitiza kwamba kama unaweza angalau nunua Pi 10 zishikilie, sio zaidi, hizo 10 tu, ili kama kuna hasara basi angalau unaimudu. Lakini ikitokea una nguvu zaidi, nunua hata 20. Mimi ninawaomba, hebu tuweke kampeni ya kusaidiana. Kama mtu hajui kununua, tafuta anayejua kununua akusaidie kununua. Angalau uwe na Pi zako 5, 10 kwenye wallet. Mbona kila mtu kufungua wallet OKX, kufungua wallet Bitget, kufungua wallet MEXC, kufungua tu wallet yako kule kwenye zile platform ni rahisi na ni bure. Una download application, unajaza form, unafungua account. Ukishafungua account wanakuambia uverify. Unatuma taarifa zako na unapiga picha kitambulisho, una verify tayari. Inabaki kununua. Kununua ni rahisi, unatuma hela zako za Tanzanian money shillings, kama ni 3,000 ni 5,000, unapata USDT, alafu hapo hapo unanunua Pi, unazishikilia. Mbona kila mtu anaweza akalifanya? Wewe ambaye hujafanya, kwa nini hujafanya? Serious, umekosa shilingi 3,000 kweli? Okay, inawezekana umekosa jana juzi, lakini umekula chakula, labda wiki ijayo utapata. Lakini hatujui sasa wiki ijayo Pi zinaweza kuwa zimeshapanda bei. Tafadhali kama hujafanya fanya. Mimi ningefurahi, najua watu wengi sana wananitafuta inbox, tuna chat, tunawasiliana, tunaulizana maswali mengi na nini, lakini ningependa kabla hata hujanifuata inbox kwa mambo mengine yoyote, ningependa unipe ushuhuda kwamba labda kama wallet yako haijawa activated na Banxa, sawa, umekosa $100 za kuactivate ya wallet, lakini angalau umepata shilingi 10,000 20, umenunua Pi zako, umeziweka kwenye wallet ya exchange platform kule ulikofungua account yako. Angalau unanipa confidence, tunaendelea kuongea na mambo mengine. Ninaamini baada ya kukushawishi namna hiyo utachukua hatua. Niende mwishoni kabisa nimalizie makala yangu. Ndugu zangu, mimi ninaamini Open Mainnet tunaingia kabla ya mwaka huu kuisha, lakini ninaamini zaidi kama ambavyo Madam Doris amekuwa akisema na Pi Core team wametudokeza kwa akili sana bila wao kutaka kutamka. Tunapomaliza huu mnada wa domain tarehe 28 Juni, wanapomaliza huu mkakati wao wa familiarization ya Pi kwenye ulimwengu, global audience, when will be, tutakapokuwa tunamaliza huo mkakati wao, I doubt tutakuwa tunaelekea kwenye open mainnet. Kwa hiyo kama ulikuwa unakata tamaa, jipe moyo. Lakini kuna kitu nimekisema mara kadhaa na nitakisema tena.
Pamoja na kwamba tunatumainia kuingia open mainnet hivi karibuni, ni salama zaidi kwako ukajitengenezea stamina ya kusubiri mwaka mzima, miaka miwili, miaka mitatu, kwamba hata tusipoingia open mainnet ndani ya kipindi cha miaka mitatu, miaka minne, mitano, bado nitakuwa nashikilia Pi zangu. Hiyo ndo busara na hiyo ndo akili. Na kuna watu wameniuliza, sasa nitakuwa nafanyeje? Okay, cha kufanya ni hiki. Tengeneza akaunti yako vizuri, secure akaunti yako vizuri, fanya settings zote zikae vizuri, alafu hakikisha unajiwekea alamu ya kuchimba kila siku kwa wakati. Hiyo ndo kazi kubwa ulionayo. Baada ya hapo, huu muda mwingine wote uliobaki, tafuta kitu cha kujishughulisha nacho ambacho kitakufanya uwe unaenda kwenye Pi kuchimba tu na kujifunza, lakini usio unawaza hii Pi open mainnet kesho kesho. Hapana, tafuta jambo jingine la kufanya. Kwa wale walioajiriwa, hongereni. Wewe angalau una kipato mwisho wa mwezi, kitakusaidia ili usiwe unawaza sana kuhusu open mainnet. Wale wanaofanya biashara, unaweza kuyaendesha maisha yako kwa njia ya biashara, hongera pia, itakusaidia usiwe unawaza sana kuhusu open mainnet. Lakini kwa wale wengine ambao wamekuwa wakiitazamia tu hii peke yake, ninawashauri utafute kitu cha kufanya. Sasa kuna watu waliniuliza kwamba kwenye ile voice note yangu iliyotangulia, ile makala iliyotangulia, kuna jambo nililizungumza nikasema nitawaonyesha cha kufanya na nini. Of course nilikizungumza kidogo kwenye ile, lakini sikugundua kumbe audio ilikatika, ile voice note ilikuwa imekata kabla sijamaliza nilichokuwa nakizungumza. Mimi nilijua nimemaliza kuzungumza, nimekuja kugundua baadaye. Nilichokuwa ninakizungumza ndugu zangu ni hiki. Mimi kwa kweli kwa sasa hivi sina muda sana wa kusema nitamtrain mtu kwenye jambo lolote, kwa maana ya trading, ziwe ni crypto, ziwe ni forex, ambazo mimi nimetumia muda mrefu kuyasomea na nimetumia gharama nyingi. Kwa miaka kadhaa nimefanya hizo kazi, nimetrain, nimefundisha na nimekuwa nikifanya mwenyewe. Lakini tatizo la hayo mambo ni kwamba inakuhitaji uwe na muda. Kwa mfano kama ni trading, lazima uwe na muda wa kuglue yourself kwenye kompyuta muda wote, ukae hapo uangalie, ufanye market analysis, ujue ni wakati wa kubuy, ni wakati wa kusell na uone mwelekeo ukoje. Lakini nikasema kwa wale ambao wanaweza kujifunza hayo, alright, watajifunza. I mean, wale ambao wana muda, then lazima watenge muda wajifunze. Na usidanganyike mtu akakwambia utajifunza tu leo leo, ndani ya mwezi mmoja miwili utaanza kutengeneza hela. I can tell you my friend, it takes time. Siku zote kuna kile tunachokiita learning curve. Learning curve inachukua miaka mpaka uwe profitable, a professional trader, it takes time. An average of 1 year. Mi nadhani kwa mtu ambaye yuko vizuri, ameweza kutenga muda vizuri na ana capital ya kutosha na ana uwezo wa kulipa ada, actually ili aanze kujichukulia kwamba ni professional trader, profitable trader, weka angalau an average ya mwaka mmoja. Sasa hapo mwaka mmoja unaona utakuwa unaishia hapo katikati. Kwa hiyo hizo kazi sio za kusema ngoja niikimbilie sasa hivi iweze kuniweka mjini, sio ya haraka namna hiyo. Wale ambao mimi nilisema ningeweza kuwasaidia kwa wakati ule na nikasema mimi sio mchoyo, ni wale ambao ama ni mfanyakazi ama ni mfanyabiashara ama ameajiriwa na pesa zake, angalau ana uwezo wa kupata pesa kama dola 300, 400, 500 anazo, ziko amezihifadhi, au kama ameajiriwa manake ana mshahara, ana uwezo wa kuzipata. Mimi sina project yangu kwamba njoo tufanye project hii, isipokuwa nitakufungua macho, nitakuonyesha pesa ziliko kwa kutumia dola zako 200 au 300 au 500, kama milioni 1 ya Kitanzania. Kama kuna mtu ana milioni 1 ya Kitanzania, nitakuonyesha, nenda hapa. Hizo pesa zako ziweke pale. Wakati unafanya kazi yako, unafanya kibarua chako, unafanya biashara zako, hiyo milioni 1 iweke pale. I guarantee you, ndani ya mwaka mmoja, miwili, mitatu, mitano, sita, utapata fedha ambayo pengine ungeisubiri kwenye kiinua mgongo chako na utakuwa tajiri.
Naweza kuwasaidia wale wanaotamani niwasaidie kwa njia hiyo. Sihitaji malipo, nitawaonyesheni cha kufanya. But kwanza nihakikishe kwamba the game changer ambayo ni Pi umeitendea haki. Mwenyezi Mungu awabariki sana.